Brother, inakuwaje?
Chwali, niambie.
Kama kawa, siku nyingi tatu sikuoni brother, umepotea.
Ah, wewe ndio nyinyi ndio mmepotea, mimi nipo hapa hapa kijiweni kwangu.
Sisi tupo, naona umekaa kaa tu. Simba timu yako imefanya vizuri, magoli matatu si haba.
Simba inastahili kushinda. Inastahili kushinda kwa sababu ni timu kubwa. Ni timu kubwa ina wachezaji wazuri.
Sasa ilivyokuwa ishindi ilikuwa sio timu kubwa kaka.
Ah, ni mistake, ni makosa tu yanafanyika. Wakati mwingine watu wanalala vibaya tu, unajikuta umeamka vibaya, basi inakuwa ni hivyo hivyo.
Ilistahili kushinda matatu au ilikuwa inastahili kushinda zaidi?
Ah, Simba ilistahili kushinda magoli hata 7, 8, ilikuwa na uwezekano kabisa.
Shida wapi?
Makosa tu ya wao wenyewe wachezaji.
Wachezaji ndo akai.
Wanapata nafasi hawazitumii vizuri.
John Raphael Bocco.
Ni kama pressure tu wanakuwa nayo, pressure fulani.
Hivi naomba uniambie toka Benchikha amekuja mechi tatu anacheza mechi mbili za CAF, mechi moja ya ligi ya kwanza ameanza kushinda kwa magoli matatu. Unamwona Benchikha pengine kuna kitu chochote kile amekiongeza? Yaani unaona utofauti upi ambao ameweka Benchikha kwenye kikosi chake?
Utofauti upo japo ni kidogo. Wachezaji wanaonekana kuwa na morali sasa hivi kidogo. Wanaonekana kuwa wanacheza staki timu ila sio sana.
Lakini sio sana.
Haijawa Simba ile ambayo sisi tunataka iwe. Bado ni Simba ambayo inajitafuta tuseme. Ila sasa hivi inaonekana inaanza kuimarika kidogo.
Sasa na kazi ya kufanya sehemu gani ili kusudi kuirejesha Simba kwenye makali yake?
Simba bado ina sehemu kubwa sana inahitaji kuimarika. Simba inahitaji forward, Simba inahitaji wings.
Forward wana Bocco jana amefunga dakika chache amefunga goli.
Wanahitaji forward mwingine. Forward sio Bocco, Bocco kashachoka, umri wake ushaenda. Hatuwezi kusema Bocco tunataka kumtumia kwenye timu ambayo inaenda kufanya ushindani.
Lakini ukiangalia ukizungumza sifa za forward ni mtu ambaye akipata nafasi moja itumie, na jana Bocco kafanya hivyo.
Sawa. Kufunga kwa Bocco sio tatizo.
Kwa kabahatisha jana.
Bocco hajabahatisha. Bocco ana sifa ya kufunga toka zamani.
Okay.
Bocco ni mfungaji, ila Bocco umri wake umeenda.
Sasa inakuwaje unasema kwamba sasa kinacheza sio umri, kinacheza ni nani?
Bocco umri umeenda.
Takwimu za mchezaji na current performance.
Hakuna kitu kama hicho kwenye nani. Umri unapokuwa umeshaenda, umri unatakiwa kwenye mpira umri unahusika. Umri unapokuwa umeshaenda, basi mtu hawezi kuwa tena na ule ubunifu.
Sasa kuelekea michuano ya klabu bingwa barani Afrika, Wydad wanakuja hapa Tanzania. Sasa una kipi cha yani unazungumziaje mchezo wa una kipi cha kumshauri labda kama ungepata nafasi ya kumshauri Benchikha bana, kwa kikosi chonacho inabidi ufanye hivi na hivi upate matokeo, kwa sababu benchi nani Wydad amemfukuza kocha na anahitaji matokeo mazuri kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika na kupitia Simba ambao wote bado wanasema kutafuta robo ya finali.
Kwanza Wydad namba pole kwa sababu Wydad hapa hawezi kuja kutoka. Anapotia maguu Bongo hawezi kuja kutoka.
Sasa kwa nini asitoke wakati bado nalia haona mshambuliaji striker?
Hawezi kutoka Bongo kwa Simba inavyochezaga klabu bingwa na Simba inayocheza ligi ni vitu viwili tofauti.
Sasa ili Simba ifike mbali klabu bingwa kupitia Benchikha, nini kinatakiwa kufanyika pale?
Ni kujituma, ni kujituma, hamna kingine. Hicho ndio kitu cha msingi.
Kwa hakuna haja ya kumbadilishia wachezaji, wachezaji endapo wakibaki wale wale wanaweza kufanya makubwa maajabu kwenye.
Yaani wale wale wachezaji waliopo wanaweza kufanya makubwa endapo kama watawatumia vizuri kwa sababu bado ni wachezaji wazuri.
Unamuona Benchikha akifanya makubwa kiasi gani akiwa anasema?
Makubwa yapo mengi yanakuja. Kwa sababu tunaanza kuona sasa kikosi kinaanza kucheza vizuri. Kwa hiyo wanahitaji kumpa pia watu wengine wa kuweza kumsaidia pale kwenye timu. Yaani tunazungumzia wachezaji, tunazungumzia wachezaji wengine wapya.
Watu wa aina gani? Watu wa aina gani? Sasa ukiangalia kikosi cha Simba kilivyo full package, ni sehemu gani ambayo pengine unahisi wamuongezee nguvu ili kusudi afanye vizuri zaidi? Kwa sababu ni kocha mzuri, mzuri anahitaji vifaa vizuri ili aweze kufanya vizuri.
Simba inahitaji wings wenye mwendo.
Si wana Saido?
Sasa Saido ni wings mwenye mwendo. Saido sio wings mwenye mwendo yule. Simba inahitaji wings mwenye mwendo, wings ambaye ni mjanja. Saido sio wings mwenye mwendo.
Unapozungumza mjanja kama bado ujanja gani?
Wanyumbulikaji nazungumzia, yani wings ambaye anataka kupa kitu. Yaani anakuwa na mpira.
Miquissone yupo, Miquissone.
Miquissone ameshachoka. Miquissone ameshachoka.
Mbona bado mli mdogo?
Kaishachoka. Wewe unaona mechi zake anapoperform kwenye mechi anakuwa kama anarukaruka tu.
Si ile match fitness tu.
Anapoteza mipira. So match fitness Miquissone amechoka. Yes, yani Miquissone anaonekana kama bado ana kile kiuoga uoga.
Kwa hiyo kuna haja labda pengine ya kuachana naye, dirisha hili tayari imeshafunguliwa.
Tunaweza tukamwacha, tunaweza tukamwacha tukahitaji watu wengine ambao wanaweza kaja wakatupa kitu kwenye timu. Hatuhitaji wachezaji kama wale.
Wanyumbulifu.
Yes. Anapoteza mipira mno. Anapewa mipira anapoteza. Hawezi tena kumove kukimbia na mpira kwenda kuna nini kushambulia, hawezi tena kuwa na mpira eti akaanza kuwachukua mabeki wa watatu wanne sasa hivi hawezi. Unamuona wewe mwenyewe.
Sasa mimi nataka unisaidie kitu kimoja ambacho mimi mwenyewe nimekiona kwa macho yangu mawili toka ujio wa Benchikha. Chama ni kama amekuwa hachezi dakika 90, muda mwingine anaanzia benchi. Hii kwa kweli unaizungumziaje?
Chama.
Chama muda mwingine anaanza Onana, yani Onana anamweka benchi Chama.
Yaani kinachofanyika pale anajaribu kutafuta muunganiko wa timu, sawa? Na anajaribu kujaribu kuwatumia wachezaji wa pembeni, yani wale wa wings ambao mimi niko nakwambia sasa.
Ndio hao ambao sisi tunakwenda kuwatafuta hapa. Simba anacheza bila wings, sawa? Kuna sehemu anacheza bila wings. Kwa hiyo inalazimika Chama akae nje aanze Onana kwa sababu ya kupush mashambulizi.
Lakini watu wanalalamika, wanasema kwamba Chama ni mchezaji ambaye tayari ameshafanya makubwa na bado ana kitu cha kuiofa timu, anaichezesha timu. Baadhi ya mashabiki wenzako wanalalamika kwamba stahili kukaa nje.
Na ni Chama. Chama ni mchezaji mzuri ndio. Chama ni mchezaji mzuri, Chama bado ana kitu. Anaweza akafanya makubwa tu pia pale Simba. Ila anahitaji watu kama hao ambao mimi niko nakwambia hapa sasa hivi.
Sasa ndo
Ma wings ambao ni wanyumbulikaji. Wale ambao wanaweza wakacheza 1-2.
kama yupi, kama yupi? Kama yupi she?
Wapo wengi, wapo wengi.
Kwa mfano winga na wings anakuja.
Yaani mfano kama Klamu Aubin angekuwa ni mzima sasa hivi hapa tusingekuwa tunazungumzia mambo kama haya.
Taarifa zinaeleza kwamba ni tayari amerejea, yuko kwenye mazoezi mepesi.
Sasa amerejea wapi wakati hatujamuona kwenye timu? Kurejea inatakiwa aje acheze kwenye timu tumuone.
Sasa hao mawingi wanapatikana au mawings wenye wanyumbulifu nini wanapatikanaje? Ukiangalia dirisha ndo tayari limeshafunguliwa na mawings bado wapo.
Wapo kwenye
Ukitaja idara wings kuna Rose Juzi Miquissone bado ni winga, Moses Phiri anaweza wa kutokea winga, Onana bado ni winga.
Yaani ukimzungumzia Moses Phiri, unapomzungumzia huyu nani Miquissone, wote unaona sasa hivi match fitness zao. Yaani sio wazuri, sio wazuri kiukweli. Yaani hata akiwa na mpira bado anaonekana kama anakuwa na kile kihofu hofu, anakuwa anatetemeka tetemeka. Sasa hiyo sisi haitusaidii kwenye timu yetu. Tunahitaji watu ambao wanapokuwa na mpira kwanza anatakiwa kujiamini. Kwamba mimi ni mchezaji mkubwa, huyu nakwenda namchukua, huyu namchukua, namburuza, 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 namfungisha tena naenda kufunga. Au nikishindwa kufunga basi natakiwa nipige v.
Okay.
Ndio watu ambao sisi tunawataka, watu kama hao.
Watu wanaosababisha sababisha nini?
Wanaosababisha matukio, watu wanaoleta matukio.
Kwa hiyo kumbe kwenye dirisha hili la usajili kuna haja kuna namna viongozi wanahitajika wawajibike kumsikiliza kocha namna ambavyo anaweza kaongeza nguvu kwenye kikosi.
Kabisa, kabisa. Tena wamwache yeye ndo afanye maamuzi sasa.
Mwenyewe Benchikha.
Yeye mwenyewe Benchikha ndo afanye maamuzi hayo ya kutafuta wachezaji ambao yeye anawaona kabisa kwamba hawa wanaweza kaja kunipa kitu, ili pasiwepo na lawama kwa mtu.
Lakini yule anatoa suggestion tu, mapendekezo, bana nitafutie wa hivi na hivi na hivi na hivi, wanaoenda kutafuta ni viongozi hao.
Ndio, na hilo nadhani ni jambo ambalo walikwenda kulifanyia kazi. Kama wao wanahitaji kweli matokeo, wanahitaji Simba ifike sehemu ya mbali, wanahitaji kufanya vitu kama hivyo, wamwachie mwenyewe kocha afanye maamuzi yake.
Yule anayemtaka aje azungumzie nini?
Ehe, bwana huyu hapa namtaka, huyu hapa niondoleni, simtaki.
Kocha mkubwa na sehemu kubwa.
Kabisa.
Anataka kufanya kitu ndani ya Simba.
Kabisa, kabisa. Na wewe mwenyewe unaona kuna kitu ambacho yeye anakitafuta pale ndani ya Simba.
Wewe binafsi kama shabiki wa Simba unamuona akifikisha Simba sehemu gani endapo kama kila kitu kitaenda sawa, au utekelezaji wa usajili nini?
Naamini endapo atampa kila kitu, Simba hii hapa ya sasa hivi inakwenda kuchukua klabu bingwa.
Klabu bingwa kabisa.
Kabisa.
Labda kama baada ya misimu mingapi, mmoja mingapi?
Msimu huu tunaozungumzia sisi.
Mbona bado mapema shehe?
Sasa hilo hata lisikupe pressure.
Shehe bado mapema, bado mapema.
Ili lisikupe pressure hili. Ndio niko nakwambia, ili lisikupe pressure. Bado mapema wapi? Muda ndio huu. Bado mapema.
Kwa muda wanao Wydad akija hapa atoki.
Atoki, atoki.
Lakini shehe, timu ikimfukuza kocha inakuja kivingine shehe.
Hamna ile mikwala ya mbu nje ya neti.
Umemfukuza kocha shehe.
Nakwambia hivi, ile ni mikwala tu. Wao hapa hawatoki, pointi tatu wanaziacha hapa. Na mpira mwingi. Tena wata defense nakwambia siku hiyo.